Kuna kitu nataka niongee Watanzania mpate kujua. Nilikuwa nasikia katika vyombo vya habari, pamoja wasanii wakizungumza habari inafanyika kanda Dar es Salaam. Nikaamua kwenda kuchunguza nihakikishe kweli hichi kinachozungumzwa katika vyombo vya habari na kwa pamoja na wasanii wanavyoimba nyimbo kwamba kuna masuala kuteka na masuala ya mauaji. Kwa kweli jambo hili wanavyozungumza vyombo vya habari pamoja na wasanii pamoja na Recho Japani pamoja na yule kapteni wa kambi ya jeshi pamoja na kijana wa Kenya, nimefanya utafiti na niwaambie na kunisikiliza Watanzania pamoja na vyombo vyote vya usalama wa taifa, pamoja na vyombo vya usalama zote za majeshi ya hapa Tanzania. Nilivyoenda Dar es Salaam nilifanya utafiti na uchunguzi, nigundua kina nani wanaofanya mauaji. Kwa kweli nataka watu hawa sheria ichukue mikononi, sheria ichukue hatua, hawa watu washtakiwe. Nataka sasa kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanaofanya ukatili wa kumwaga damu za watu, hawa watu waliniandama katika kanda Dar es Salaam ili waniteke waniue. Aliyosababisha niandamwe na kufuatiliwa ili nipate kuuawa ni MZEE HASSAN wa Kinondoni, Mahakama Kuu Kinondoni. Wakashirikiana na baadhi ya watu wanaishi kanda Dar es Salaam, wengine ni matajiri. MZEE HASSAN wa Kinondoni ameshirikiana na Mo na Bakhresa. Wametuma vijana kuja kuniua. Msikiti Mo anakosali pale CCM Kariakoo na msikiti wa Kinondoni Mahakama Kuu. Naomba kama vyombo vya jeshi la usalama taifa, hao watu wachukuliwe hatua. MZEE HASSAN wa Kinondoni Mahakama Kuu achukuliwe hatua za kisheria, maana alituma watu waje kuniteka, waje kuniua, lakini namshukuru Mungu hajaniteka, hajaniua. Na Mo na Bakhresa na mtoto wa Mama Samia Abduli. Hao watu wanne ninaomba jeshi la mapolisi, jeshi la ulinzi wa usalama taifa na majeshi yote yanaweka jeshi polisi. Niliwaambia polisi wa kanda Dar es Salaam wafanye uchunguzi na upelelezi, wakanyamaza kimya. Sasa mimi nazungumza hapa, sijionyeshi kwamba ninacho kiasi gani, sijionyeshi kwamba mimi ni mkuu kiasi gani, sijionyeshi kwamba sinasimamia Afrika kiasi gani. Ninasema kwamba hatuwezi kuvumilia kuona uovu unaofanyika katika taifa langu la Tanzania. Siwezi kuvumilia nikaona watu wanafanya uuaji na ukatili. Ninaomba hao watu wachukuliwe hatua kisheria, MZEE HASSAN wa Kinondoni na Mzee Mo pamoja na Bakhresa na mtoto wa Mama Samia Abduli. Hao ndio waliotuma watu waje kuniteka na kuniua. Nilifanya uchunguzi na upelelezi. Nikafanya pelelezi kanda yote Dar es Salaam, nikazunguka mjini zote, nikazunguka Dar es Salaam nzima. Wametuma vijana wanakuja na magari. Nitatuma picha za magari katika mtandao TikTok, nitatuma na picha za bodaboda waliowatuma katika kanda ya Dar es Salaam. Nitataja bodaboda wanaotoka. Bodaboda wanaotoka ni Kinondoni kwa MZEE HASSAN. Bodaboda wanaotoka Kariakoo, Mo anakotuma na Bakhresa anawatuma bodaboda, Mo anatuma na Bakhresa wanatuma bodaboda, na huyo Abdul mtoto wa Mama Samia. Na kuwatuma vijana na madereva wanaofanya madereva taxi wa Dar es Salaam. Nimefanya uchunguzi na utafiti. Nimetafiti kwa kweli, nimechunguza, nimekujua kwamba ni mambo yanafanyika kanda ya Dar es Salaam. Mimi nasema kwamba kama jeshi la polisi limeshindwa kuwakamata watu, mimi nasimama kama msimamizi kusimamia bara la Afrika. Nimepewa amri na mamlaka kusimamia Afrika. Nasimamia katiba zote za Afrika hapa Afrika nzima, bara la Afrika. Nitafanya hatua za kisheria. Kama mtashindwa nyie kumkamata MZEE HASSAN wa Kinondoni, mimi nitamkamata kama katiba ya nchi. Kama mtashindwa kumkamata, kumchukulia ashura Mo, mimi nitachukua hatua kumkamata Mo. Kama mtashindwa kumkamata Bakhresa, mimi nitachukua hatua kumkamata Bakhresa. Kama mtashindwa kumkamata mtoto wa Mama Samia, mimi nachukua hatua kumkamata mtoto wa Mama Samia. Ninazungumza kambi zote za kijeshi za hapa Tanzania. Ninazungumza kama msimamizi mkuu, ninasimamia Afrika nzima.
Nasimamia katiba zote za Afrika. Ninaomba msinidharau mkaona ninachoongea ni cha kipumbavu. Ninaongea ninamaanisha, angalia macho ninatoa, mimi ni msimamizi unaosimamia Afrika. Na wewe kapteni unaosimamia swala hili la kuzungumza maovu yanayofanyika, hakuna mtu atakutoa madarakani. Hakuna mtu atakutoa katika madaraka yako ya kijeshi. Mimi niko tayari kusimama na wewe kuwaondoa watu waovu katika taifa hili. Napenda nchi yangu. Nilikula kiapo juu ya nchi yangu. Nitailinda nchi yangu na kuithamini, na sitaruhusu nchi yangu itokee mabaya. Na Mungu nisaidie na usimame niweze kukamilisha hili jambo. Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo unisaidie. Amina. Kuna kitu nataka niongee Watanzania mpate kujua. Nilikuwa nasikia katika vyombo vya habari, pamoja wasanii wakizungumza habari inafanyika kanda Dar es Salaam. Nikaamua kwenda kuchunguza nihakikishe kweli hichi kinachozungumzwa katika vyombo vya habari na kwa pamoja na wasanii wanavyoimba nyimbo kwamba kuna masuala kuteka na masuala ya mauaji. Kwa kweli jambo hili wanavyozungumza vyombo vya habari pamoja na wasanii pamoja na Recho Japani pamoja na yule kapteni wa kambi ya jeshi pamoja na kijana wa Kenya, nimefanya utafiti na niwaambie na kunisikiliza Watanzania pamoja na vyombo vyote vya usalama wa taifa, pamoja na vyombo vya usalama zote za majeshi ya hapa Tanzania. Nilivyoenda Dar es Salaam nilifanya utafiti na uchunguzi, nigundua kina nani wanaofanya mauaji. Kwa kweli nataka watu hawa sheria ichukue mikononi, sheria ichukue hatua, hawa watu washtakiwe. Nataka sasa kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanaofanya ukatili wa kumwaga damu za watu, hawa watu waliniandama katika kanda ya Dar es Salaam ili waniteke waniue. Aliyosababisha niandamwe na kufuatiliwa ili nipate kuuawa ni MZEE HASSAN wa Kinondoni, Mahakama Kuu Kinondoni. Wakashirikiana na baadhi wa watu wanaishi kanda ya Dar es Salaam, wengine ni matajiri. MZEE HASSAN wa Kinondoni ameshirikiana na Mo na Bakhresa. Wametuma vijana kuja kuniua. Msikiti Mo anakosali pale CCM Kariakoo na msikiti wa Kinondoni Mahakama Kuu. Naomba kama vyombo vya jeshi la usalama wa taifa, hao watu wachukuliwe hatua. MZEE HASSAN wa Kinondoni Mahakama Kuu achukuliwe hatua za kisheria, maana alituma watu waje kuniteka, waje kuniua, lakini namshukuru Mungu hajaniteka, hajaniua. Na Moho na Bakhresa na mtoto wa Mama Samia Abduli. Hao watu wanne ninaomba jeshi la mapolisi, jeshi la ulinzi wa usalama taifa na majeshi yote yanaweka jeshi polisi. Niliwaambia polisi wa kanda Dar es Salaam wafanye uchunguzi na upelelezi, wakanyamaza kimya. Sasa mimi nazungumza hapa, sijionyeshi kwamba ninacho kiasi gani, sijionyeshi kwamba mimi ni mkuu kiasi gani, sijionyeshi kwamba sinasimamia Afrika kiasi gani. Ninasema kwamba hatuwezi kuvumilia kuona uovu unaofanyika katika taifa langu la Tanzania. Siwezi kuvumilia nikaona watu wanafanya uuaji na ukatili. Ninaomba hao watu wachukuliwe hatua kisheria, MZEE HASSAN wa Kinondoni na Mzee Mo pamoja na Bakhresa na mtoto wa Mama Samia Abduli. Hao ndio waliotuma watu waje kuniteka na kuniua. Nilifanya uchunguzi na upelelezi. Nikafanya pelelezi kanda yote Dar es Salaam, nikazunguka mjini zote, nikazunguka Dar es Salaam nzima. Wametuma vijana wanakuja na magari. Nitatuma picha za magari katika mtandao TikTok, nitatuma na picha za bodaboda waliowatuma katika kanda ya Dar es Salaam. Nitataja bodaboda wanaotoka. Bodaboda wanaotoka ni Kinondoni kwa MZEE HASSAN. Bodaboda wanaotoka Kariakoo, Mo anakotuma na Bakhresa anawatuma bodaboda, Mo anatuma na Bakhresa wanatuma bodaboda, na huyo Abdul mtoto wa Mama Samia. Na kuwatuma vijana na madereva wanaofanya madereva taxi wa Dar es Salaam. Nimefanya uchunguzi na utafiti, nimetafiti kwa kweli, nimechunguza, nimekujua.